Imegawika mara mbili. Kuna mtu ambaye anataka haki, anapenda Wakenya na ni mnyenyekevu, na ndani ya Jubilee kuna mtu wa dhulma, udikteta, ujanja na wizi. Hiyo sasa ndio tabia ambazo tunaweza kuchambua Jubilee. Na ndio sisi wengine ambao tunapenda taifa tutaenda na mtu ambaye ni mnyenyekevu, mwenye heshima na ni mwenye utu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Hapo ndio sisi tuko kwa sasa. Kama mtu anataka urais na anaweza kusomea Uhuru leo na Uhuru ndio president, atafanya nini kesho akikuwa rais? Hiyo ndio swali lazima nyinyi mjiulize, kwa sababu tumeona viongozi wengi. Mimi nilikuwa ndani ya serikali, mimi 2007 nimekuwa kwa serikali mpaka 2013. Tulipoingia serikali 2007, Kibaki baada ya kuwa rais, kila mtu alikuwa anafikiria baba atakuwa rais. Ni juzi baba ndiye ameokoka, amekuwa mzuri baada ya kulimwa na tukamlima sawa sawa. Na nikaona baba ameshika adabu siku hizi ananyenyekea. Anasema Uhuru ndugu yangu. Nikasema baba shika rada sasa. Na ndio mimi ninataka kueleza nyinyi. Wakati Jubilee hii ilitengenezwa, ilitengenezwa tukikuwa na nia ya kwamba tutaongoza vizuri kwa miaka nyingi. Na siasa sio kama ndoa ya kusema kwa sababu tumezaa watoto tuvumiliane. Siasa ni heshimu ni ku. Lakini siasa ya Jubilee imefika mahali hata Uhuru ndamwambia wakati unalala usifunge macho, kwa sababu kikulacho ki. Mimi nataka kuuliza nyinyi, Uhuru walifanya makosa gani kwenda kutafuta Raila na biashara yenu ilikuwa imeharibika Nairobi? Watu wenu hawako wanafanya biashara Kisumu, watu wenu hawako wanafanya biashara Mombasa. Wengine wakiingia Ikulu watauza hiyo nyumba ya Ikulu. Tamaa, yaani unaona tamaa imeandikwa kwa uso ya mtu. Greed is what is on your face. Disaster is what on your hands. What comes out of your mouth is jealous. Chuki ni ya nini? Na ndio mimi nataka kueleza vitengo vyote husika wanaofanya uchunguzi na kupigana vita ya fisadi wasimame imara. Kauli ya viongozi wote ni kwamba sisi tutawapatia nafasi uchunguzi ufanywe. Mbona wasiunge Uhuru Kenyatta? Hata mimi nimependa Uhuru mwenyewe amesema hivi, hawa mawaziri, and we want to tell the president to challenge. Hii nchi inaenda vibaya, vijana hawana kazi. Ukisikia mtu mmoja amebeba 7 billion, Wakenya wengine akina mama wanafanya nini? Na hii pesa haingii kwa uchumi ya nchi. Ukitaka kuuza mahindi yao, mboga yako, unaona. Na mimi nataka nimalizie. Ufisadi ya NYS ilikuja, mtu akapinga, akasema msisumbue serikali. Ufisadi ya hii dams ikakuja, yasema mnataka kuharibu serikali. Ni kwa sababu hapo ndio unakulia. Wangapi wanaungana na sisi na kusema watasimama na Uhuru?